Mpaka tarehe 8 mwezi wa tatu itakuwa ni wakati wa kusherehekea maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Sisi kwa wilaya ya Singida tutaanza tarehe 25 mwezi huu wa pili na tutakwenda mpaka tarehe 7 mwezi wa tatu, na ndani yake tutakuwa na shughuli mbalimbali katika wilaya yetu ya Singida ambayo kwa kweli tunataka tushirikiane kwa pamoja ili kila mtu ambaye yupo wilaya ya Singida tuje tumsherekee mwanamke wa Kiafrika, tumsherekee mwanamke duniani katika wilaya yetu ya Singida. Sasa kuanzia tarehe 25 tutakuwa na makongamano mbalimbali maalum kabisa kwa ajili yako wewe mwana Singida. Kwanza tutakuwa na mafunzo kwa ajili ya ujasiriamali wote katika wilaya yetu ya Singida ili uweze kuja kupata fursa za biashara na kiuchumi ili uweze kukua kiuchumi. Usikose katika ratiba ambayo manispaa itatoa na halmashauri yetu ya Singida itaweza kutoa. Hivyo tembelea katika wanasema social media za serikali ya wilaya ya Singida ili uweze kuona nini kinafuata, nini kinafuata, ili usiweze kukosa fursa, ukakosa fursa hizi ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mkoa wetu wa Singida kwa Mheshimiwa Halima Dendego na sisi kama wasaidizi wao tutaziandaa kwa ajili yako wewe. Kwa mfano, tutakuwa na zile amshahari, tutapanda miti pamoja na wana Singida kuweka mazingira yetu kukaa sawa sawa. Tutawaambia ni wapi na wapi, lakini tutakuwa na matendo ya huruma ambao watu wengi mnapenda. Hayo tutaandaa kuweza kwenda kwa wananchi ambao wenye uhitaji, tuweze kushirikiana nao pamoja kumsherehekea mwanamke duniani. Lakini kubwa, tutakuwa na bonanza. Ili bonanza itakuwa na mambo mengi ndani yake ambayo tutawatangazia rasmi kwamba itafanyika sehemu gani. Sasa ni mambo tu ya awali ambayo ningetamani kwamba wana Singida tuweze kuyafahamu na tushiriki pamoja katika kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Lakini naomba niseme mambo machache ambayo kwa miaka mitatu tu minne ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani ameweza kuyafanyia kazi katika wilaya yetu ya Singida. Tukianza kwa upande wa akina mama, hasa jambo ambalo kwa mimi binafsi naona nilizungumzie kama kwa kuanzia awali kwa upande wa TASAF ambayo wana Singida, nimepita vijijini wakati mwingine nikisema TASAF akina mama wanaweza wasinielewe, lakini ukisema SATAF wanaelewa. Kwa ukisikia
SATAF nimenunua umeme.
SATAF ndio hiyo TASAF. Sasa sijajua ni matamshi tu haya ambayo wanakuwa nayo. Lakini kwa upande wa TASAF jambo kubwa ambalo limefanyika ni kwamba kwa wilaya si manispaa tu peke yake, nikianza kwa mfano manispaa tu peke yake zaidi ya wanawake wanufaika 3,000 hivi, zaidi ya 3,000 wamenufaika katika eneo hili na kwa miaka yote hiyo, lakini takriban bilioni 1.2 imetumika upande wa kuwasaidia hao wanawake. Zaidi ya 3,000 ambao wamenufaika na fedha za TASAF, takriban washiriki 1,376 wote wamegraduate, yani wamefuzu, wametoka kupokea fedha hizo, wameenda kwenye maisha yao ya kawaida baada ya kupata fedha hiyo na kuanzisha miradi yao midogo midogo. Lakini pia nizungumzie kwa upande wa mambo ya afya. Kwenye wilaya ya Singida inatakiwa na hospitali moja tu ya wilaya, lakini kutokana na mapenzi ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa afya ya mama na mtoto, lakini pia kwa wana Singida, badala ya kuwa na hospitali moja, manispaa imekuwa na hospitali moja kama manispaa, lakini halmashauri ya Singida DC pia na yenyewe ambayo ni Singida vijijini imekuwa na hospitali nyingine. Zote hospitali hizi ni hospitali zenye hadhi ya wilaya, ambapo kwa kawaida ingetakiwa wilaya yote nzima ya halmashauri mbili kuwa na hospitali moja. Na nikizungumza hivyo maana yake ni kwamba katika hospitali hizi mbili za wilaya tumeokoa maisha ya mtoto na mama. Hili ni jambo kubwa la kujivunia. Katika hospitali hizi mbili, napozungumza niko hapa manispaa, ni kwamba hospitali ya manispaa pale sasa hivi tunajenga wodi ya mama na mtoto, tunajenga mwanzoni pale sehemu ya dharura emergency, ambazo zote mbili hizo majengo matatu yako pale, dharura, mama na mtoto na sehemu ya operation, yanagharimu takriban bilioni 1.1 hivi. Jambo hili sio la kawaida, na ukiangalia kwa haraka haraka inakwenda kuokoa kabisa maisha ya mama na mtoto. Kwa kusherehekea siku ya mwanamke duniani, kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeokoa kwa kiwango kikubwa sana maisha ya mama na mtoto. Kwa mfano nizungumzie manispaa hapa. Kabla ya kuwa na hospitali hii, hawa kina mama na mtoto walikuwa wanakwenda kule kituo cha afya Sokoine kule, na kule takriban kwa mwezi tu mmoja akina mama 700 walikuwa wanajifungua pale. Unaweza ukaangalia huo msongamano kwenye eneo moja. Lakini baada ya kujenga hospitali hii ya wilaya sasa, kwa mwezi hapa akina mama 250 mpaka 300 wanajifungua pale hospitali ya manispaa hapa. Upande wa Singida vijijini kuna hospitali ya wilaya pale. Tunaendelea kusherehekea siku ya mwanamke duniani tukifurahi mbali na kuona vituo vya afya na zahanati, lakini hospitali yenye hadhi ya wilaya katika halmashauri ya Singida DC ambapo kwa mwezi wanajifungua kina mama 350.
Mpaka 380. Swali ni kwamba miaka 4 iliyopita kabla ya hospitali hiyo au akina mama walikuwa wanajifungua wapi? Ilikuwaje? Ni swali la kujiuliza kati yangu mimi na wewe. Tunasherekea siku ya mwanamke duniani kwa kuokoa maisha ya mama na mtoto. Ukiokoa maisha ya mama na mtoto, maana umemsaidia baba pia katika familia. Ile ni jambo kubwa na ni jambo la kujivunia ndani yake. Tunasherehekea siku ya mwanamke duniani kwa kumpa hadhi mtoto wa kike anayesoma katika shule zetu za msingi na sekondari, kwamba asisikie aibu, ajivunie ile yeye kuwa ni mtoto wa kike. Hili ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais kalifanyia kazi. Lakini pia tunazungumzia, tunasherehekea siku ya mwanamke duniani kwa sera nzuri ambayo ameleta Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtoto wa kike akipata ujauzito anaangaliwa kwa makini, anajifungua, lakini pia anaruhusiwa kuja kuendelea na elimu yake, ambapo zamani kabla huyu angekuwa ameshapotea na angeonekana kama hii ni laana. Kwa shule mpya kadhaa mpya kabisa tumejenga shule, ni washukuru sana viongozi wenzangu, shule pale Minga manispaa ya milioni 500 inajengwa, upande wa Unyambwa shule nyingine mpya kabisa inajengwa, lakini kubwa zaidi shule ya Amani ambayo watoto watajenga, watakaa pale, watasoma, watapata skills za kila siku na waweze kujitegemea hapo baadaye. Hii ni shule ya takriban bilioni 1.6. Itakuwa eneo kubwa, tumechagua eneo kubwa sana. Kuna sehemu itakuwa ni makazi tu ya walimu, kuna sehemu itakuwa kwa ajili ya michezo, kuna sehemu itakuwa kwa ajili ya shughuli sasa pale shuleni. Hili ni jambo kubwa ambalo sisi leo hii tunasherehekea siku ya mwanamke duniani tukiangalia miradi hii mikubwa ambayo imeendelea kufanyika katika wilaya yetu ya Singida. Tunasherehekea siku ya mwanamke duniani kwa kuangalia upande wa kilimo. Tumeendelea kupata ruzuku kwa ajili ya kilimo. Napozungumza hapa, mbegu bora zinakuja kwa upande, mbegu ambazo wananchi walizipendekeza zimeendelea kuja na kuna ruzuku ndani yake. Badala ya kilo moja kuuzwa shilingi 20,000, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa ruzuku pale, kilo moja kuuzwa shilingi 20,000 sana kwa shilingi 10,000, na 10,000 inalipwa na serikali. Maana tumemsaidia mama pale nyumbani ambaye ndio anafanya kazi kubwa sana kwa mkoa wa Singida. By the way, niseme tu hongera kina mama, ni wachapakazi na wanafanya kazi kubwa sana, na sisi tunasherehekea mkoa wa Singida katika wilaya yetu ya Singida kwa kuona hata asilimia ya viongozi wa serikali. Mimi hapa ni mkuu wa wilaya, lakini katibu mwanamke, mkurugenzi anaitwa John Faith Kataria ni mwanamke, mstahiki meya anaitwa Yagi Kiaratu ni mwanamke, mkurugenzi na DC anaitwa Esther Chaula ni mwanamke. Nikisema niendelee huko mpaka kwa dara. Kwa hiyo huu ni mfano kwa tu kwamba tunasherehekea siku ya mwanamke duniani, hata nafasi ya uongozi wa juu wao unaona nafasi ya mwanamke imeangaliwa kwa ubora pekee. Mimi hapa katibu tawala mkoa anaitwa Dr. Fatma Mganga ni mwanamke. Mheshimiwa mkuu wa mkoa jemedari kabisa anaitwa Halima Dendego ni mwanamke. Kwa hiyo mkoa wa Singida unaposherehekea siku ya mwanamke duniani, lakini unasherehekea kuona nafasi ya uongozi ulio bora wa mwanamke katika mkoa wa Singida.